Mshike mshike ndege tunduni, si wajanja tumekimbia.
Tunduni, kimbia
Mshike mshike ndege tunduni, waliobaki wataumia.
Tunduni. Oi.
Mshike mshike ndege tunduni, mimi ni ndege mwenye asili ya kunguru. Ni muda mrefu nilikuwa nataka uhuru, sasa muda mwafaka, panya usimchezesha lubu paka. Eli lawama kuliko fefezea. Ni muda mrefu si heshima si tulikuwekea, sasa tafalani pressure imepanda, sukari na zani. Check rap.
Oya, Kiswahili TV juu kabisa gorofani bana. Kumbuka tunatokea A Town AR Hip Hop City. E bana, leo nipo na Luten Kalama, ni moja kati ya memba ambaye alitengeneza crew moja ya nguvu kabisa, Gongo Mob, akiwa na Inspector Aaron.
Gangwe Mob. Yeah.
Leo nipo naye kupiga naye story ilikuwaje Gongo Mob ikavunjika, lakini pia baadaye alijiunga na kundi lilokuwa linajulikana kama TMK Wanaume Family na baadaye Wanaume Halisi.
TMK Wanaume Family na TMK Wanaume Halisi.
E bana, Luten Kalama ni aje mzee?
Check it right. Ya, unaambie bandugu. Ah, fresh, mambo vipi?
Imetulia.
Kama kaa mgonjwa katai dawa, hatari ya Mungu shetani ajui.
Washikaji wanakutazama hapa, wakumbushe yale maflavor basi wajue tumetimba Gongo Mob pia leo.
Imetulia kabisa. Ya. Ya, Gangwe Mob tuko A Town kama unavyoona. Kwanza hapa nimepiga mpalo mmoja wa Tengwa.
Watengwa, of course.
Nimekuja kumuungisha mwanangu JCB au sio?
Jacob Makala.
Wu Squad zamani ilikuwa.
Zile flavors za zamani zile tuwakumbushe kidogo.
Ya, nje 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 ndani, popote kambi babu weka maskani, nje ndani kiulaini dame tupigane pini, bongo mufilis kitoboka mfuko cha mzuko, watu wanaemea pua moja, nenda mtoni uone kama uko peponi, utorudi bongo.
Oi.
Ya wamebana wameachia 3-0 3-0 3-0, ya wameba Tita 3-0, hiki kichwa timam si cha taira, naenda les na overlap, kama kuna gap kacha waya kiloko 3-0.
Oi. Bila.
Uvumilivu twende twendeni, labda mtakula mbivu, si bado tuko kwenye hali ya mchezo, mbele hakuna kigezo, mi bado mwana harakati tamaskati, nasonga kama kinyonga, mpira pa sobutubutu, kanzu dari stobo, kalama spendi shobo, 3 3, aibu yetu aibu yao.
Bila. Bila. Aibu ya oi. Na, niambie kwanza kitu kilichofanya Gongo Mob ikavunjika ni crew ambayo uliunda wewe na Inspector Aaron.
Check it out.
Mlikutana kutanaje kwanza?
Bwana, Gangwe Mob ilikuwa haijavunjika, ila kulitokea vitu fulani hivi, si unajua kwenye industry music kunakuwa na watu wanakuwa wanataka kuwatenganisha watu sometime wafanye vitu tofauti. Gangwe kama Gangwe, baada ya Inspector kutoa albamu ya Pamba Nyepesi, ndo tukawa tuko different kwamba yeye anafanya albamu yake na mimi ikabidi nifanye albamu yangu Najitoa Mwanga.
Okay.
Lakini kubwa kilichokuwepo wakati nafanya albamu ya Najitoa Mwanga, akaja ndugu yangu Nature Kibla Matata, check right nigga, Kibla Matata saa Nature. Kaniambia mwanangu upo, kwa hiyo tunafanyaje? Mi naenda mikoani kuzindua albamu ya Ugali. Nikamwambia twenzetu ya Kibla Matata.
Juma Nature Kiroboto.
Twenzetu, tukaanza Bukoba, Buseresere, Chato, wapi wapi, tumetembea mikoa kibao, Mwanza. Sasa tuko Mwanza, kasema mbona tunavyofanya hivi inawezekana, kwa nini tusiunde crew fulani hivi tuite wanaume TZR? Zamani ilikuwa da wale askari wanakaa nyuma ya madefender wale wanakaa na mabunduki hivi, umeona? Sasa haina noma fresh. Lakini baadaye tukafikiria Swebe Santana mwanetu pia, yo check, naye alikuwepo kahusika. Akasema Kalame, kwa nini tusiite family, tufanye TMK Wanaume Family? Akamwambia sawa, haina noma, ndo tukaanzisha crew ya Wanaume Family.
Kwa Wanaume Family ni zao la Gongo Mob.
Ya, naweza kusema hivyo kwa sababu kipindi cha nyuma wakati uko Gangwe Mob, mimi na Inspector tulikuwa na kundi linaitwa Wavuguvugu, Walumendago, Nature naye alikuwepo, Mabaga Fresh, Manzese Crew, yeah.
Mlikutana kutanaje na Inspector Aaron kwa sababu pia ni watu mliotisha sana kipindi hicho?
Yeah, Inspector nilikutana naye kitambo sana. Ilikuwa sikukuu ya Idi, mimi naenda kwa ndugu zangu, naenda kusherehekea sikukuu ya Idi. Kuna club moja inaitwa Shemshizi Gongo la Mboto.
Okay.
Wao pia walikuwa wanakuja kipindi hicho. Mabraza nani LWP alikuwa Silota na yeye yupo, lakini Silota alikuwa bado. Kuna mabraza ambao ndo wanaipambania LWP, Aji Snota alikuwa Mketo, ndo alikuja na Inspector. Kwa hiyo mimi ndani ya ile klabu nikapewa mic kama mtangulizi, nikachana ngoma moja ya Tupac Dear Mama.
Okay.
Wa Inspector kuona akasema, hey! Mnyamwezi rafiki yangu ananifaa huyu. Akaniambia mdogo wangu unakaa wapi? Nikamwambia na mimi Temeke. Hata Temeke sehemu gani? Nikamwambia Mikoroshini. Basi kesho tukutane mtaa Ndalala. Kipindi hicho simu hamna mwanangu. Kachukua mfuko wangu wa Lambo, Uwe mdogo mdogo hadi TMK kesho. Nikakutana na Mwamba, ndo tukaanza harakati za Gangwe Mob.
Okay.
Yeah.
Okay, baada ya Gangwe Mobb pia mlikuja kuunda Wanaume Halisi TMK, lakini pia nayo ilikuja kuvunjika.
TMK.
Ni kwa nini makundi sana mlioyatengeneza kipindi hicho yalikuwa yanavunjika?
Yeah.
Unahisi ni kwa nini pia ilikuja kuvunjika pia nayo?
Nafikiri TMK Wanaume Family ndo tulitengana.
Okay.
Baadaye si tukaanzisha TMK Wanaume Halisi. Mimi Nature, kina Doro, baadaye KR tukawa na Inspector pia akaja, tukawa naye. Kikubwa kwamba kwenye makundi kuna watu wengine wanajionaga wao wanafaa kupewa kitu zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo hiyo kitu kibaya ndio inasababisha watu wanavunjika. Yeah, man.
Okay, unaongeleaje mziki mliofanya kipindi kile na mziki wa sasa hivi kuna mabadiliko gani?
Bwana, mziki wa zamani ulikuwa mzuri afu mtamu, afu unaishi. Lakini mziki wa sasa hivi kila mwezi mtu anatoa nyimbo, inapotea kila mwezi. Lakini sisi zamani tulikuwa tunafanya mwaka nyimbo hii moja. Na nyimbo inaishi, mnafanya show nini nini, lakini sasa hivi kila mwezi inabidi mtu atoe nyimbo na inapita, haiishi.
Unahisi labda ni kwa nini wasanii wa sasa hivi wanakosea wapi?
Mimi nafikiri kwa sababu sasa hivi mziki umekuwa ni biashara kubwa. Wao wanachokifikiria ni hela, hawafikirii nini wanafanya, hawafeel mziki. Kwa mtu hata akiambiwa we imba hivi ili upate hela anaimba, lakini mimi ukiniambia niimbe sijui singeli sijui siwezi. Mimi nimeingia kwenye hip hop nitaimba hip hop. Na ndo nakaza hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, man. Kwa hiyo nafikiri ni sasa hivi mziki umekuwa biashara kubwa. Wao wanaangalia biashara, hawaangalii kupenda kitu.
Nyie ni moja kati ya wasanii waliochagua kufanya mziki wa hip hop na sio bongo flava.
Yeah, man.
Kipindi kile hip hop ilikuwa inaonekana ni mziki wa kiuni, lakini nyie mlifanya mkawashawishi watu na ikawa kazi na mkafanya kazi kubwa mpaka leo kuna wasanii ambao wanaingiza mikwanja mikubwa tu, lakini pia mlitengeneza hayo mazingira. Ni yapi makubwa mliokutana nayo kipindi hicho mpaka leo huwezi kuyasahau?
Bana, vitu vigumu ambavyo tumekutana navyo ilikuwa sisi tunatoka Temeke, Mikoroshini na mguu mpaka Mwenge. Kipindi hicho Clouds inaitwa Mawingu Kiswahili. Yeah, yani bado redio ilikuwa ni studio iko Mwenge. Brother Bon Love ndo producer alikuwa, Brother Joe Joseph Kusaga pale. Yeah, ndo alikuwa anamiliki hiyo kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka Temeke mpaka Mwenge na mguu. Tukifika kule cha kwanza, oh, si mchezo mwanangu, tuna claw.
Kilomita karibia 30 hizo.
Ndo mimi chanzo cha kupata jina Luten. Nilikuwa na claw sehemu moja hapo Kigogo, kuna mbomba mmoja maji yanapita chini hivi na claw ili nivuke kwenda ng'ambo. Watu we mwanangu wewe una claw kama mjeda mwanangu wewe, inabidi uitwe Luten wewe. Ah, baridi. Ndio hivyo. Ndio vitu tulivyokutana navyo.
Okay.
Tushawahi kutoka siku pia Slipway mpaka Temeke. Alafu kuna siku tunatoka Billicanas, mimi na marehemu Maktubi na Inspector tunaenda Temeke usiku saa 9. Hamna daladala, hamna nini, tunatembea na mguu. Tukakutana na askari. Oe, nyinyi mnaenda wapi saa hizi? Tukamwambia sisi tumetoka club Billicanas tunarudi zetu Temeke, mbona na mguu? Nyie wezi? Kaambia sisi sio wezi. Basi marehemu Simba Maktubi kaanza kutoa nani tape kipindi hicho Chrome inaitwa.
Cassette.
Akaanza kuambia bwana si wasanii bwana, tuimbieni. Marehemu Maktubi aka rest in peace bro. Akaanza kuwachania, mara sisi tukaambia chaneni chaneni, ndo tumeruhusiwa, haya nendeni bwana.
Kipindi kile matamasha yalikuwepo mengi au yalikuwa ni kidogo sana?
Matamasha yalikuwa machache, yalikuwa ya mashule mashule.
Okay.
Ilikuwa yajitegemee Azania kipindi hicho ndo wanafanya matamasha. Makongo si wapi wapi sema, mashule.
Ni mkwanja kiasi gani mlishaingizaga ambao mliona au ni mtonyo wa maana kabisa kupiga kwenye show kipindi kile?
Ya, mkwanja wa maana kabisa sisi tulipata, tuanza kupata Gangwe Mobb ilikuwa Mwanza. Kipindi hicho Mwanza barabara ya vumbi mpaka unafika, unakaa siku mbili siku tatu. Fika kule bwana Mwanza. Tulilipwa milioni 1 nafikiri. Tukaanza sasa kugombana mimi na inspector. Wewe mwambia weka hizo hela. Yeye ananiambia weka wewe hela nyingi hizo, anambia weka tuweke mchagoni tuko hoteli hapo.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo mwaka 99 kwenda 2000.
Hivi kwa miaka ya sasa hivi hiyo milioni 1 ya 99 mwaka 2000, kwa sasa hivi tunaweza tukaihesabu ilikuwa na thamani kama ya milioni ngapi hivi?
Ilikuwa ndogo tunayo pia. Ujue kila maisha yanavyoenda ndio hivyo hivyo. Ujue hela ni kitu ambacho Wewe unaweza ukawa na milioni sasa hivi unaichange 10,000 tu ile ukichange imeisha, hiyo inge yote inaisha.
Sasa hivi uko Arusha huko kuna mitikasi gani?
Yaani nilipokuja hapa mwanangu, kikubwa nimekuja kuongea na wadau ili niweze kufanya uzinduzi hapa na albamu yangu inaitwa Bilionea wa Kitaa.
Okay. Okay.
Ya, nimeongea na mwanangu J Kennedy Entertainment kutoka Sweden, ameniambia naenda fuatilia, mambo yataenda fresh nini kama kawaida hivyo.
Ndio. Mashabiki zako wategemee lini sasa Bilionea wa Kitaa inakuja?
Nafikiri baada ya mwezi huu, mwezi unaokuja itakuwa poa. Itakuwa albamu ishakamilika kwa sababu kuna mwana yuko Los Angeles natakiwa aingize vocal pia, bado hajamaliza. MC Kawa uko fulani Mau Mau.
Okay.
Akiingiza naye wa Kenya wale. Wakishamaliza hao basi albamu inakuwa tayari.
Bilionea wa Kitaa, washikaji kama kina Inspector, kama kina Nature wapo kabisa ndani.
Ya, nilikuwa nafikiria hiyo lakini sasa ujue sisi tulishafanya sana. Tulishafanya sana. Kwa hiyo lazima tufanye vitu tofauti tofauti, tuwaweke watu wengine.
Tuwape break kidogo.
Yeah man.
Okay.
Oh.
Bwana, mimi nimepigia story kidogo na mwanetu hapa, kama bila shaka umeenjoy exclusive kali. Huyu pia ni mwana hip hop wa nguvu kabisa.
Yeah.
Yeah, anatuacha na flavor kidogo mwanangu, tufungie kipindi, tuwarudishe mashabiki kati, tuwaonyeshe kuwa tulikuwa break kidogo lakini tunakuja.
Yo. Yo.
Chukua hii.
Yo, check raps, huh? Yo, ili daluga kichuga chuga. Unengezali mazabe tekea machizo anatamba na boda masera masimera wajerajera bongo naisi kwa hera viepedume mikasava mawola kamili kimentali gado kiembasado kula nyolo kochabo kisabo saa mwangaluka ngosha walimola mwadela ngoma na yeya mbona bia yekete mambo visado limakonko dikini lodi kwa lodi makatalogi kojo bitia disiplini utazimia na roho yako wetu kikamatia mitandao mbwisi kata shingo wachiza ntu waluke na mandingo ya usani mgumu watoki utandumu hea ikizidi sana jua utakuja sumu hea ngangali wa ya Luten Karam A Town Massive check rap